إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. Ahiba, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile na kupenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo kulipo na mafanikio katika dunia yetu, akhera yetu. Vile vile kutoa shukurani kwa viongozi waendeshaji wa mihadhara hii ya kina mama, Allah walipe kila la kheri katika dunia na akhera. Lakini pia kwa upande wa kina mama ambao huwa wanajitolea na kuacha majukumu yao na kuhudhuria katika mihadhara hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe pia kila la kheri katika dunia na akhera. Bila shaka hii ni siku nyingine ambayo pia tumekutana katika mihadhara yetu ambayo mara kwa mara tunakutana. Lengo na madhumuni ni kukumbushana kwa yale ambayo yanafungamana na dini yetu ya Kiislamu na kutuweka katika hali ya imani kila wakati. Biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa siku yetu ya leo tutazungumzia ashiriku fi tawakkuli, shiriki katika tawakkuli. Tawakkul ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni ibada miongoni mwa anwaa al-ibadat, ni katika aina za ibada. Na shiriki kama tunavyofahamu, hunaka shirikani, kuna shiriki mbili, shiriku la akbar wa shiriku la asghar. Kuna aina nyingine ya tatu, lakini hiyo ya tatu haina nguvu sana, wengi wanaingiza kwenye shiriki ndogo. Kwa hiyo vigawanyo vikubwa vya shiriki hasa ni shiriki mbili. Kuna shiriki kubwa na kuna shiriki ndogo. Sasa hapa tunakusudia kuzungumzia ushirikina ambao unafanyika kwenye ibada hii ya atawakkul. Kuna ibada ziko nyingi, lakini sisi tumechagua ibada hii ya tawakkul. Na tawakkul ni katika aina kubwa kabisa za ibada.
Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala akasema atawakkulu nisfu dini, tawakkulu ni nusu ya dini, ni nusu ya dini. Sasa tafuta nusu nyingine kwenye mambo mengine. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo waumini wa kweli kabisa ni wale ambao pindi anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinajaa uoga, zinajaa hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, na pindi wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinawazidishia imani, zinawapandisha viwango vya kiimani. Yani utendaji wao wa kiibada unaongezeka, unakuwa kwa kadiri wanavyofahamishwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo imani yao inavyokuwa bora na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ufanisi wa hali ya juu. Akasema wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao mlezi, muumbaji, mmiliki wa ulimwengu, yatawakkalun, wanamtegemea. Yufawidhuna umurahum ilayhi, yani mambo yao yote wanayaegemeza kwa Mungu, kwa Mungu. Hawaegemezi kwa wanadamu, hawaegemezi kwenye miti, hawaegemezi kwenye migomba, hawaegemezi kwenye makaburi. Mambo yao yote. Ndio maana leo katika jamii tunayoishi hata wasiokuwa Waislamu wameathirika na Uislamu, jinsi Waislamu wanavyomtegemea Mwenyezi Mungu kila jambo, insha Allah, insha Allah, insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu. Bwana wanaachana, asee kesho bwana insha Allah. Hata kama sipoitamka vizuri, lakini insha Allah ikawa kama ni Allah asitajwe vizuri, insha Allah ikawekwa Allah pale, lakini anakusudiwa ni nani? Ni Allah. Sawa? Insha Allah, yani manake akipenda nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kesho hatuwezi kuonana kwa mapenzi yetu, ni mpaka apende nani? Allah. Ndio hii katika visa ambavyo vinasimuliwa viliotokea kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa na pesa anamwambia shekhe, mimi na pesa bana, naenda kununua mnyama sokoni, kama ni ng'ombe, ni ngamia, ni nini. Akaambiwa sema insha Allah. Asema sasa shekhe, insha Allah ya nini? Hela ninazo mfukoni, na ng'ombe wanauzwa, wanyama wako sokoni, nasema inshallah na shida gani? Akaambiwa bwana, wewe sema insha Allah, manake hata kama una pesa usitegemee pesa, mtegemee Allah. Hata kama ukimnunua yule ng'ombe, mbuzi, ngamia, unamnunua kwa uwezo wa Allah. Akasema bwana, hiyo ni ya kwako bwana. Wewe ukiwa una pesa ndio usema inshallah. Basi jamaa akaenda sokoni, jamaa nao akamfanyia timing, wakamuibia zile pesa alikuwa anajiringia nazo, akarudi hana ng'ombe na pesa hana, hana ngamia na pesa hana. Anamwambia shekhe, bwana, insha Allah zile hela bwana zimeibwa. Yaani hivi sasa ndio nakumbuka umuhimu wa kusema insha Allah. Kwa nini? Kwa sababu yeye anategemea vitu, anategemea pesa. Na ndivyo watu wengi wanaishi. Kusema insha Allah Kwake ni ngumu sana, kwa sababu anasema inshallah ya nini, hela ninazo, nataka kusafiri, gari ninalo, mafuta yapo. Sasa Mungu apende asipende, mimi nasafiri tu. Apende asipende, mimi nitaenda kununua tu ng'ombe nitaleta. Sasa wewe unataka mpaka Mungu apende wakati mimi na hela bwana? Wewe sema inshallah kwa sababu huna kitu. Na hivyo hivyo hata katika kuomba unakuta kwamba mtu anayeomba dua ana pesa mfukoni, ana gari amepaki nje, hiyo dua kwanza anaweza akaomba hajui anaomba nini. Lakini mtu ambaye hana pesa amelala na njaa akawa anaomba dua, yani huyu anaomba kweli, Mungu nipe, nimeshinda na njaa siku mbili tatu sijala, ya Rabbi. Walai huyu ananyanyua mikono na moyo wake huko pale na machozi yanamtoka, kwa sababu anajua anaomba kweli kweli, anayemuomba ampe, kwa sababu hana kitu. Lakini mtu ana pesa mfukoni hapa, anajua nikitoka nakula chakula cha 5,000, magari gari na mafuta, nikitoka hapa napanda na nyumba ninayo kubwa, alafu ananyanyua mikono anaomba. Anaomba nini sasa? Huyo atakayemkuta hivyo ni mcha Mungu. Akaomba na moyo wake ukawa pale. Ndio maana leo naona watu wengi tu wanaposwali hakuna cha adhikari wala nini, wanawahi kwenye shughuli zao. Kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika aina za ibada. Ni katika aina za ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Juu ya Mwenyezi Mungu tu na juu ya Mwenyezi Mungu tu. Fatawakalu, yani mtegemeeni. Yani hapa ni katika kufanyia tahaswi alhasru, kwamba hakuna mwingine wa kumtegemea isipokuwa kutegemea kwenu kuwe ni kwa Mwenyezi Mungu tu. Ni in kuntum, angalia Mungu akaweka in kuntum mu'minina shartan, ikiwa ninyi ni waumini. Ina maana hili ni swala la kiimani, na kutawakali kwa Mwenyezi Mungu ni katika imani, na usipomtegemea Mwenyezi Mungu manake inakataa kwamba wewe huna imani, wewe huna imani. Kwa hiyo wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala basi tegemeeni, wekeni tegemeo lenu, bisharti in kuntum mu'minin, ikiwa kweli ninyi ni waumini. Manake asiyemtegemea Mwenyezi Mungu sio nani? Sio muumini. Na tunajua umuhimu wa imani. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao wanamtegemea. Watu gani hao? Hawa ambao ni waumini. Sifa zao kubwa ni hizo, wanaposomewa aya za Mungu wanapata uoga, wanaposomewa aya za Mungu zinawapandisha imani. Hawa ndio hasa ndio waumini. Innamal mu'minuna, hakika si vinginevyo waumini wa kweli. Acha wale wa kinafiki, waumini wa kweli. Suratul Maida aya 23 ambayo Mwenyezi Mungu anasema wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin Wa min hadhihi al-aya fatawakkul ala Allahi fi daf'i al-madari wa tahsil al-arzaqi wa ma la yaqdiru alayhi illa hu min a'dhami anwa'i al-ibada. Kutokana na aya hii, kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kuondoshewa madhara na kupatikana kwa riziki na kwa mambo ambayo hakuna anayeyaweza isipokuwa yeye Allah peke yake, ni katika aina kubwa kabisa za ibada. Watawakkulu ala ghairihi fi dhalika shirku akbar, na kumtegemea mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu kwenye vitu kama hivyo, yani kwenye kuondoshewa madhara ukamtegemea asiyekuwa Mungu, kwenye kupata riziki ukamtegemea asiyekuwa Mungu, hiyo ndio shiriku akbaru, hiyo ndio shiriki kubwa. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu ndiyo imani, ndiyo sharti ya kuwepo imani. Vile vile amejalia kuwa ni sharti ya Uislamu, yani kumtegemea Mungu ni sharti. Ili uwe Muislamu ni lazima umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na usipomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauwezi ukawa Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bilisani Musa alayhi salam, waqala Musa, na akasema Musa, ya qaumi, ya qaumi, enyi watu, yani enyi watu wangu, in kuntum amantum billahi, ikiwa ninyi mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In kuntum amantum billahi, ikiwa ninyi mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, basi ni wajibu juu yenu ninyi, ni wajibu mumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum muslimin, ikiwa ninyi ni Waislamu, mtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surati Yunus aya 84. Mtegemeeni Mwenyezi Mungu kama ninyi ni Waislamu. Fadalla ala intifai al-imani wal-islam, inaonyesha kwamba kuondoka kwa imani na Uislamu, amman lam yatawakkal ala Allah, kwa yule ambaye hamtegemei Mwenyezi Mungu, au tawakkal ala ghairihi, au akategemea kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fima la yaqdiru alayhi illa hu, katika mambo ambayo hakuna anayeyaweza isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ashabil quburi, katika watu wa makaburi, kutegemea kaburi la sharifu, kaburi la walii litakupa mtoto. Yaani umekosa mtoto, hujapata mtoto, unaenda kwenye kaburi la sharifu kuomba upate mtoto. Inawezekana sharifu mwenyewe aliyekufa pale hajawahi pata mtoto, alafu wewe unaenda kumuomba akupatie mtoto. Hii ni katika shiriki kubwa. Wasairi al-awthani, na aina zingine za miungu ya kutengeneza, kuitegemea na kuiomba ikusaidie mambo ambayo hakuna anayeweza isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio shiriki. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio shiriki. Na inatakiwa Kumtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yote ya lazima, ya ambayo sio ya lazima, Na vile vile ufanye ikhlas, uwe na ikhlas katika kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yako yote, na uyaegemeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kidunia na mambo ya kidini. Hata unapofungua mlango wa nyumba yako sema bismillah, kwa kutaka msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaanza kupika, kashika mwiko, bismillah. Unaanza kuchati kama ni wa kuchati, bismillah. Ndio kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo, umtegemee Mungu. Ndio bedui moja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alienda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na ngamia wake. Akamwambia Mtume, ursilu naqati wa tawakkal. Akamwambia mimi namwachia ngamia wangu na nategemea kwa Mwenyezi Mungu. Yaani namwachia alafu namtegemea nani? Namtegemea Allah. Huyo ni Arabiyu. Anataka kujua kuwa Mtume atampa jibu gani. Sisi tunaelewana? Bedui anataka fanyaje? Apate jibu kwamba huyu ngamia nisimfunge, nimwachie tu, alafu mimi niendelee na misele yangu, niendelee na harakati zangu, shughuli zangu, kama ni kuuza, kufanya nini, niendelee na shughuli zangu. Hii ni sawa na mtu kusemaje, una pikipiki yako ukaamua kuiweka pale tu, hujaifunga na nini, una baisikeli yako ukasema ngoja niache hapa mimi nikaendelee na mashughuli yangu kule, hujaifunga. Sasa mimi namtegemea Mungu bwana. Mimi nalala sifungi mlango. Nini? Mimi namtegemea Mungu. Si ndio eh? Namtegemea nani? Mungu, hakuna atakayeingia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia iqilha watawakkal, mfunge alafu tawakkal. Mfunge kwanza huyo mnyama alafu ndio fanyeje? Ndio utawakkal.